Madharau ameonesha, barabara hakuna, stima hakuna, sewage hakuna, hakuna chochote amefanyia watu ya Kajiado. Hata mimi nashangaa pale Ikulu, pahali Metito Katoo ni controller. Kila siku watu wamepangwa pale kwenda kusikiza uongo na kupokea 10,000 kwa sababu ya kusikiza uongo. Watu ya Kirinyaga wameenda mara tatu, Meru wameenda mara 4, Kiambu wamekuwa hapo, watu ya Kakamega walikuwa pale. Wewe Katoo Ole Metito umeshindwa kupanga watu ya Kajiado waende pale wasikize uongo masaa 3, wapewe 10,000 waende nyumbani. Si iko namna hiyo? Hata nyinyi mkipewa 10,000 mtajikuna. Si muende tu msikize uongo, alafu mlipwe kusikiza uongo. Wewe unasema you are controller of State House, your home county where you come from. For 4 years they have never been to State House. Hata kama hakuna maendeleo, si waende wapokee pesa kama Wakenya wengine? Ni aibu, si aibu? Kasongo aende asiende? Katoo aende asiende? Mimi natangaza leo nikiwa hapa Kajiado. Mimi mnajua ni mtoto wenu. Jina yangu ni Ole Kasi. Si ndio? Ole Kasi kwa sababu Wakikuyu ulimi wao ni mzito, wanasema Rigathi. Lakini Wamasai kwa sababu ulimi yao ni nyepesi wanasema Ole Kasi. Ole Kasi yako nyumbani, yako nyumbani. Ole Kasi apewe asipewe? Aangaliwe asiangaliwe? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi naomba watu ya Kajiado wanipatie nafasi nikuwe rais wa 6 wa Jamhuri ya Kenya, nilegeshe heshima ya watu ya Kajiado. Na mimi nataka niambie wale wajui, hii Kajiado ni DCP zone. Sisi tutachukua kiti ya gavana ambaye tumekubaliana, Senator huyu Lenku Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado, kwa sababu mimi ninamtetea Seki na ninampigia debe kwa sababu hawezi uza watu ya Kajiado. Huyu Seki alipewa 30 million na Kasongo anifukuze ofisi, akamwambia hataki pesa. Kama anaweza kataa milioni 30 akipewa mali ya Kajiado, anaweza iba? Ndio mimi nampenda huyu Seki kwa sababu ako na msimamo kabisa, anasimama na watu wake na anapenda haki. Na mimi nimeongea na wafuasi wangu hapa Kajiado na ni wengi, na nimesema mtu yote anapenda Riggy G, anaamini uongozi wake, aamuke mapema asubuhi na mapema, ampigie kura Ole Seki akuwe gavana wa Kajiado. Nilisema siku alikuja kwangu huyu Katoo akajaribu kugeuza, nikasema lazima gavana akuwe wa DCP, ndio pia apange watu wangu, na watu wangu si watu ya Nyeri. Hiyo ni ujinga na ni utoto. Mimi niko na watu wangu hapa Kajiado, niko hapa na mama watano wamesimama women rep. Yule atakalia kiti ni moja, hao wanne si lazima Riggy G wapange. Na ndio namwambia Seki, ukiwa gavana wa Kajiado na utakuwa, hii timu yangu yote ya Wamaa na wengine ambayo wamesimama na DCP, wale hawatafaulu uwapange katika serikali ya county, ndio pia wasukume maendeleo. Na tutapanga watu kila county, na hakuna mtu atatoka Kiambu kuja Kajiado, kuna mtu ya Kajiado ataenda Nyeri. Kila mtu atapangwa na gavana kwao nyumbani, na wengine nitawapanga katika national government. Huyu kijana yenu huyu David Ole Pasina, umesikia ile Kiingereza anaporomosha hapa, anaelewa maneno. Huyu kijana mkinisaidia, munipe support nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, huyu Ole Pasina atakuwa mtu mkubwa katika serikali ya Rigathi Gachagua. Hata tu ile imenichanganya kidogo, sijui nitafanya nini. Ni ile dada yake ameongea Kizungu hapo, hata nikafurahi.
Lakini sasa itakuwa ngumu kupanga watu wawili kwa familia moja. Sasa sijui hiyo msichana, yako wapi hiyo msichana? Very nice girl, ameongea hapa with a lot of poetry. I was very impressed by that young girl. Mimi niambie watu ya Kajiado, Riggy G atapanga hii Kajiado. We'll work together to develop Kajiado. Hii Kajiado imebaki nyuma. It cannot be that Kajiado is marginalized for 62 years. This must come to an end. Na nyinyi watu ya Kajiado ndio mtajiokoa. Munisaidie viti yote 25 ya MCA mupatie DCP. Viti yote 5 ya MPs, Kajiado West, Kajiado North, Kajiado East, South and Central mupatie DCP. Kiti ya senator mpatie DCP. Hawa mama alikuwa hapa, mchague moja mpatie kazi. Wengine wote tutawapanga. Na ndio mambo yetu itembee sawa sawa. Mimi nimeshangaa, nimeona William Ruto analia machozi nyumbani pale Bomet. Amekataliwa na Wakenya wote, amerudi nyumbani akiwa na aibu. Watu wanamsikiza pale, wanauliza, kwani ulienda wapi? Unakujaga tu hapa kanisa na matanga, mbona unakuja na machozi? Si uende pahali wewe unashindanga. Kasongo amekwama, Mandera, Garissa, Wajir amekataliwa, Magharibi amekataliwa, Mlimani amekataliwa, Wajaluo wamemsoma, wamekataa mambo yake. Amekwama, amerudi nyumbani pale Bomet. Alikuwa analia pale kama mtoto mdogo, anaongea kinyumbani kikalea, analia, oh, sasa nitafanya nini? Oh, nyinyi mnasema tuta hamuandikishi kura, mimi sasa natembea nikilia. Hawa Kipsigis wanamwangalia, wanamwambia si urudi pale kwa Wajaluo, si urudi pale mlimani, unashindaka ukipea watu pesa. Sasa ndio umejua sisi tuko na maana. Hao Wakalenjin wanalia kama Wakenya wengine. SHA haifanyi kazi kwa Wakalenjin, barabara hakuna, stima hakuna. William Ruto abandoned his people, the Kalenjin, when he abandoned the rest of Kenya. I want to plead with the people of Kenya not to blame the Kalenjin community for the mistakes of William Ruto. William Ruto akuwe judged as a person na makosa yake isibebeshwe jamii ya Wakalenjin kwa sababu wameumia kama Wakenya wengine. Si ndio? Si iko namna hiyo? Pale Wakale wanalia, wanasema sisi tuandikishe kura ya kazi gani? Wewe hakuna kazi umefanya hapa, unakujaga hapa tu Jumapili, unarudi Kisumu. Tunakaa tunakuona Kiambu. Watu ya Kiambu wanasema hawataki wewe na unashindaga huko. Watu ya Kirinyaga wanasema hawataki wewe na unashindaga huko. Sasa ndio umerudi nyumbani. Saa ile umepata matatizo. Sasa wakasema watamuombea. Wakasema sisi hii mtoto wetu lazima tumuombee abadilike. Kwanza apunguze uongo. Wakale anasema hii mtu ametuaibisha. Tulimpatia kiti, tukashikana na majamii wengine, akawadhulumu, akawasaliti. Amepata shida huko pahali alichaguliwa. Ametuaibisha kama jamii. Amerudi hapa nyumbani amejaa machozi. Amekataliwa na Wakenya wote. Lakini Wakenya wanauliza, wewe William Ruto unalia nyumbani kwa Wakalenjin wakusaidie. Wakenya wanauliza, na hao watasaidiwa na nani? Wanasema SHA haifanyi kazi, watasaidiwa na nani? Wale uliua watoto ya Gen Z, wazazi wao wanauliza tutasaidiwa na nani? Wale watu hawapati pesa ya kwenda shule wanauliza tutasaidiwa na nani? Wewe unalia kwa Wakalenjin wakusaidie. Je, Wakenya wale umeumiza watasaidiwa na nani? Mimi nataka kuambia hawa Wakenya, msikufe roho. Next year mwezi wa 8 tariki 10, nyinyi wenyewe ndio mtajisaidia mkifukuza Kasongo.